Dorothy Semu, mwenyekiti bara wa chama chetu cha ACT Wazalendo, naibu katibu mkuu bara ndugu Joran Bashange, mimi Salim Bimani kutoka Zanzibar, katibu wa habari na uenezi na mahusiano ya umma, na ndugu Pavu Abdallah, katibu wa haki za binadamu na makundi maalum. Kama leo saa 3:30 tufike katika ofisi za tume na kuwasilisha mapendekezo yetu, mapendekezo ya chama cha ACT Wazalendo ili yapokewe mbele ya kikosi kazi. Tumefika, tumewasilisha, ambaye mwasilishaji mkuu wa mapendekezo yetu alikuwa naibu katibu mkuu wa bara ndugu Joran Bashange, ameweza kuwasilisha kwa kina na kwa ufasaha mkubwa mbele ya kikosi kazi, na tumeweza kuulizwa masala mbalimbali, tumeweza kutolea ufafanuzi na tumemalizia. Basi kama chama kiliandaa dokumenti rasmi ambayo yenye kurasa karibu 84 ambazo naibu katibu mkuu atakabidhi rasmi mbele ya kikosi kazi. Kama hii ni dokumenti yetu ya chama na mapendekezo ya chama cha ACT Wazalendo, na mapendekezo hayo yatawekwa wazi na chama nini tumekuja kuwasilisha mbele ya kikosi kazi. Tumepokewa vizuri na tunashukuru sana kwa mashirikiano tuliopata na wajumbe wa kikosi kazi. Asanteni sana, karibuni na habari hiyo ndio yetu.
Na sisi kama kikosi kazi cha Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa niaba ya mwenyekiti wa kikosi kazi, nachukua nafasi hii kuwashukuru sana kwa kuja kwenu na kutoa ushirikiano wa kutosha katika kikosi kazi hiki kwa kutoa maoni yenu. Tumeyapokea na kikosi kazi hichi kiko tayari wakati wowote, kama mtakuwa na ziada aidha kwa maandishi au kwa maelezo, basi karibuni, tutapokea kwa maslahi mapana ya taifa letu. Asanteni sana, karibuni sasa mtukabidhi.
Karibuni, karibu Mheshimiwa Bashange. Nani Mheshimiwa Dorothy? Karibu hapa. Nani anakabidhi? Nani anakabidhi? Mheshimiwa katibu. Sasa nani Mheshimiwa
Karibu.
Sasa balance gender nani njoo, Mheshimiwa njoo. Njoo.
Ngoja mimi na mimi.
Kaa hapa.
Njoo.
Moja huyu atapita hivi.